Bana, leo tupo kwenye jambo adhimu, jambo mahususi, na moja kati ya mtu ambaye aliyetukutanisha hapa ni Mkojani bin Darwesh. Kuna vitu vingi sana tunatamani kuzungumza naye na tumekuwa hatumpati mara kwa mara, tumekuwa tukimuona tu kwenye mitandao ya kijamii mara hili mara lile, na leo katuleta kwa issue confidential sana. My brother, kama kaa, you look so good.
Yeah. Kama kawa. I'm good kabisa. Yeah.
Mwanangu unapendeza kila siku. Kila siku anakuwa Mkojani mwingine, kila mwaka, kila mwezi, kila siku. Ni deals hizi ambazo unapata zinafanya Mkojani anaonekana tofauti siku zote.
Ya, hicho pia kinachangia tunapopata haya maadili makubwa makubwa katika upande mzima wa maokoto. Maokoto nayo yanazidi na maokoto ndo yanamtunza mtu, kwa sababu kama leo ukizungumzia Senko, Senko ni kampuni ambayo ni kampuni bora kabisa duniani ambayo ina zaidi ya miaka 50 iko sokoni inafanya vizuri. Kwa Tanzania ndo tumeizindua leo na mimi nimechaguliwa kuwa balozi. Kwa nini nisinawiri? Yeah.
Imekuwa sio kawaida kuona wasanii wa comedy wakipata deals tofauti tofauti. Hii unahisi ni kwa sababu gani? Ni mifumo ambayo nyinyi wenyewe mmetengeneza, ni thamani hamjajipa, ndio maana tumekuwa tukiona wanamuziki tu wakipata madili na sio wasanii wa comedy.
Kwa hapa.
Na wewe umekuwa moja kama mtu wa mfano.
Mimi naona pia ni kama mtu wa mfano kuelewa unafanya kitu gani. Ukishaelewa unafanya kitu gani, basi hata watu wa marketing wanaweza kuwekeza kwako, kulinda brand yako, vitu kama hivyo tu, kuzingatia tu biashara yako ili iweze kuwa biashara kubwa.
Okay.
Yeah.
Mimi nina swali. Najua hasa kwenye Mkojani kama taasisi yako pia kuna watu kadhaa ambao unafanya nao kazi, lakini watu pengine mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kwa nini wewe tu ndo unapata mashavu haya ya ubalozi na nini, na kwa nini kuna malalamiko mengi sana juu ya wafanyakazi wako kuhusu mambo ya maokoto, mambo ya kishirikina pia.
Katika swala kwa nini mimi? Kwa sababu mimi ni Mkojani, alafu biashara wanavokaa watu wa marketing katika vikao, wao wanakuwa na majina yao wanayoyapendekeza kwamba labda amewekwa fulani fulani fulani, alafu Mkojani anaonekana kwa muda huo anafiti zaidi katika hiyo biashara kuliko mtu mwingine, kwa sababu mimi siwalazimishi, wao ndo wananitafuta mimi kutokana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo ni kwa sababu mimi, kwa sababu mambo ya endorsement mara nyingi tunatafutwa, ni chache sana ambazo tunapeleka proposal na zikajibiwa, lakini mara nyingi tunategemea sisi tuitwe na wao wenye makampuni. Kwa hiyo muda wao utafika na wao watapata.
Sawa.
Issue za mambo ya kishirikina ambavyo wafanyakazi wako wanakuhusisha nazo sana kwamba unawafanyisha kwenye mbuyu, tunguli na nini, hizo zina ukweli kiasi gani?
Ni habari tu za kusadikika za uongo, lakini unajua watu wanafanya comedy. Kwa hiyo muda mwingine ni sehemu ya comedy zao katika wao kuhakikisha tu wanafika mjini. Sidhani kama mtu mwenye akili timamu unaweza ukamchukua mtu ukamuogesha dawa au ukamweka kwenye mbuyu. Hayo si mambo ya kwenye sinema za Kinigeria. Ambao kaleta hizo kelele yupo hapa, labda yeye aseme kwamba alikuwa na maana gani ya kuweza kuzungumza kitu kama hicho, na hata ukimuuliza atakupa sababu zake. Kwa upande wangu naona kama mzazi na samehe na vitu vinakuwa vinaendelea, lakini unajua watu kwenda mjini wanatumia vitu vingi sana ili na wao waweze kwenda. Sasa wengine wanatumia vibaya jina langu na ni wengi ambao wanatumia vibaya katika kunichafua ili wao waweze kufika sehemu nyingine.
Haikuharibii hiyo kwenye brand yako na kwenye shughuli zako na kwenye maokoto kama hivi?
Kwa sababu sio ya ukweli ndio maana hainiharibii. Ingekuwa ya ukweli ingekuwa inaharibu. Kwa sababu yeah.
Okay, endelea.
Hainiharibii chochote isipokuwa inaletaga taharuki, yani inashtuaga watu, yani from nowhere hata watu ambao wanafanya nao kazi wakisikia hizo mambo wananipigia simu na kuwaelekeza kwamba shida ndio hiyo inapotokea kwa vijana ambao wananizunguka.
Sawa na
Pengine kuna simu yote ambayo ilikuja kutoka kwa madistributor, sababu tunafahamu ni comedian wa kwanza Tanzania kusaini na Ziki, lakini pia kuwa distributed. Nashangaa hilo, watu wengi huwa walisemi Mkojani, sijui una chuki nao wachekeshaji wenzako, haijakupa shida kwa madistributor kama Ziki kwamba watu nasikia kina hiki kuhusu ushirikina na nini?
Kwa sababu ni uongo na hata hao ambao wanafanya nao mimi kazi, mfano kama Ziki, wakiangalia tu wanaona kabisa hiki kitu huyo anachokizungumza hakina ushahidi, kwa sababu unatakiwa uongee kitu kwa ushahidi, sio uje tu useme tu kitu ambacho umeongea kwa utashi wako. Kwa hiyo hainipi shida yoyote, haijawahi kunipa shida, isipokuwa inaniharibia kwa watu ambao wanauelewa mdogo, wengine wananichukia kupitia hayo maneno. Unaweza ukasema umtie mtu makofi kidogo.
Okay, sorry, hapo hapo kidogo hapo kwa kazia.
Yeah.
So sorry.
mimi hapo hapo ngoja nikazie hapo hapo. Na kingine brother, unahisi ni kwa nini kila comedian akija kwenye industry ya uchekeshaji lazima atalinki jina la Mkojani, na itakuwa ni Uchawi way. Yaani lazima kuhusishe tuna imani za kishirikina, sijui Mkojani aliwahi kunipeleka kwa mganga, sijui tukafanyaje. Watu wamekuwa wakijipatia umaarufu kwa design kama hiyo. Ulishawahi kukaa labda pengine ukafikiria kutafuta mawakili ambao watakuwa wanakusaidia kwa mtu akikuchafua wawe iwe rahisi kukulipa au kuwapeleka kwenye sheria?
Au wewe mwenyewe unapenda ni hicho ambacho unakifanya?
Unajua nilivyokuwa Mkojani niliamua kuweka kapu mbili barazani kwangu. Kapu ya kwanza ya kupokea mambo mazuri kama hivi, likija zuri napokea. Kapu nyingine ya kupokea mambo mabaya, likija baya pia napokea. Kwa hiyo kwa sababu sio wote, kuna wengine wananisema vizuri, wengine wananisema vibaya. Kwa hiyo hata ambao wananisema vibaya mimi waga naumia kama binadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda kusemwa vibaya. Baada ya hapo namwachia Allah, kwa sababu yeye ndo anaujua ukweli. Na ndio maana hainitetereshi. Inaniumiza kama binadamu, kwa sababu hakuna binadamu anapenda kusemwa katika mambo ya ajabu kama hayo.
Maigizo yako mengi sana, wewe ni mtu wa dini. Hii ina reflect na maisha yako ya kawaida, yani ya halisi ya ambavyo unaishi kidini vile ama?
Maisha halisi
Kwa sababu mimi naishi katika imani yangu ambayo naiamini na nina hofu ya Mungu na ninakataa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza katika maandiko yake. Kwa hiyo pia ni sehemu kubwa ya maisha yangu katika hali ya kawaida.
Sasa Mkojani, wahenga washawahi kusema kwamba kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Lakini pia wahenga wao kuna maeneo huwa wanazungumza kwamba swala likitokea mara kwanza tena likitokea kwa mara ya pili, au lisemalo lipo kama alipo inakuja.
ujue na ukweli.
Inawezekana wanaoyasema labda hayapo, lakini yanakuja kwa upande wako Mkojani.
Sijui sasa, labda ikifika kipindi ya kija nitasema jamani kweli, lakini kama nina uwezo wa kusema nimiliki mbuyu uwe na watu kwa nchi hii ya Kitanzania, hebu mpishe huyu ndo alileta hizo story.
Angekuja kwanza tumuone.
Yani huyu yeye ndo aseme yani kitu gani kilimfanya yeye akurupuke aweze kusema kwamba namuogesha dawa, sijui namlipa shilingi 50,000. Na wakati anafanya hiyo interview mimi sikuwepo nyumbani. Mimi nilikuwa nipo katika shughuli zangu huko za chaka tu chaka. Lakini from nowhere alinipa taarifa tu kwamba naenda kufanya interview na media fulani, nikamwambia sawa, nikatimiza majukumu yangu kama manager wake. Baada ya interview kutoka, hata mimi pia ikanipa taharuki, bwana ndo interview ulioenda kufanya hii. Sasa alivyokuja baadaye kuja kunielewesha, nikamwambia mimi nimekuelewa, lakini sasa unatakiwa uwaambie Watanzania nao wakuelewe, lakini mimi nimekuelewa, najua nini unachotafuta. Sasa waambie watu wakuelewe.
Alafu by the way pia alizungumza kwa details, wewe ni ndugu yake na nini, eti brother, ulifikiria kitu gani kwenda kuzungumza maneno ambayo sio ya kweli, maneno yaliyozua taharuki dhidi ya ndugu yako Mkojani?
Ulitumwa labda unataka kutrendi,
Na ulikuwa unalia kabisa, ni kama vile ulikuwa unaonewa yani.
Ulilia kabisa kaka.
Cha kwanza mimi nipende kusema kwamba naomba radhi, nimuombe radhi yeye, nadhani hii sio mara ya kwanza kumuomba radhi kwa kitu ambacho nimekifanya, na nilimuelezea na akawa yeye alilifahamu lengo langu, lakini watu pia ile interview ni walishindwa tu kuidadavua. Ni kweli niliongea vitu vibaya, lakini niliongea like a jokes, yani ni kama vile utani, kwa sababu hata ukikichunguza kile kilio, ndugu yangu, kile sio kilio.
Unalia kaka? Mbona chekesha?
ulipangwa na mtangazaji ama?
Sijapangwa na mtangazaji, hakuna mtangazaji alionipanga wala hata kile kilio ukikichunguza sio kilio cha ukweli, ni just like a jokes. Tunajua mimi ni comedian na lengo la ile content kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kuchekesha, na ndio maana nikawa nalia, mwisho wa siku nikaimba mle mle ndani. Kwa hiyo ukiangalia vipande vipande ni itakuchanganya, lakini ukiangalia yote kwa pamoja utagundua hii ni pumba. Maswala mimi kwa umri wangu nilofikia sasa hivi kwa babangu huyu hapo kwamba anitoe moja kwa moja anipeleke kwenye mbuyu aniogeshe dawa, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utagundua kabisa kwamba hii planki uongo hapa. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo niombe radhi kwa watu ambao walielewa vibaya ile interview na nipende kusema kwamba vile vitu ambavyo nimeviongea pale sio vya kweli jamani. Faza Mkojani ni mtu ambaye anayefahamu dini, anajua kila kitu. Kwa hiyo
Usiseme kwa sababu nipo hapa unanipamba, kwa sababu nipo, yani sionekane kama nimekuwekea bunduki.
Na alitaka kukata makofi muda fulani.
Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo next time hii pia iwe fundisho kwa wasanii kwamba huyu anazunguka tu, yeye anachotaka ni kwenda mjini kwa kufosi.
Ndio.
Mimi hadi nakuwa Mkojani sikuwahi kumsema mtu yoyote. Kipindi mimi naanza kuna kina Kingwendu, kuna kina nani nani, sikuwahi kwenda kwenye media nikasema Kingwendu fulani fulani mtu mbaya mtu mbaya, si umenielewa? Lakini soko la sasa hivi la vijana hawa, anaamini yeye kwenda mjini ni kumsema mtu ili aweze kupata content. Wao wanashindwa kujitengenezea content wenyewe ambazo zitafanya nyinyi waandishi wa habari muweze kuwafuatilia pamoja na mashabiki. Kwa hiyo huyu amekosea, na iwe fundisho kwa watu wengine kwamba hivyo mnavyonisema naumia, na sheria zipo.
Kuna siku tutakuja kuuza kuku, I mean ng'ombe kwa kesi ya kuku. Sasa kwa sababu mimi najua maisha ya wasanii tulivyo. Siku utakuja kumtafuta mwanasheria utie hela mtu mpeleke mahakamani. Wote mtabadilika, mtasema Mkojani vitu vidogo tu.
Kuonekana bara.
Mfano kama huyo hapa, nilikuwa nina uwezo wa kumfunga, atoe ushahidi. Mimi ni balozi wa makampuni ya watu, unapoenda kunichafua kwenye media kama vile kunaambia vitu ambavyo haviko sawa, nikikushtaki utaweza kulipa, utaweza kuafford gharama ambazo mimi watu wananilipa kupitia bidhaa zao. Ni kwamba jibu zima unaona kabisa ni kijana ambaye anajitafuta, hawezi. Kwa hiyo hapa hapa pana funzo kwa watu, tuache hizo mambo. Ukifika muda tutashaini tu.
Na kweli
Okay, okay.
Sawa Mkojani, ila
hili
Yes.
ni funzo kwa sisi vijana ambao kama tunachekesha tuchekeshe, kama tunaimba tuimbe. Yani
Usijiongeleshe ongeleshe hapa kwa sababu nipo. Yaani wewe hutakiwi kuongea chochote. Sijui sio kujishaisha, sijui kujishaisha.
anajistahisha faza.
Wewe unatakiwa utulie uwasikilize kwa sababu unajiongelesha ongelesha kwa sababu nipo. Na hata hiyo siku ambayo ulienda kufanya interview ulijimaliza kwa sababu sipo. Sasa unafiki mwanangu sio mzuri. Kwani ungenisema mazuri kwamba Mkojani ananisupport, Mkojani, kwani kungekuwa kuna ubaya gani? Kwa wewe unavyoona. Ndio, tuendeleeni.
Sawa Mkojani. Turudi nyuma kidogo. Zamani uliwahi kupata ubalozi wa kampuni fulani ya kamari kule Wasafi, lakini baada ya muda mfupi tu ukatangaza kwamba bwana Machawa amekuzidi na ule mkataba ukawa umeisha. Baadaye ukatoa tamthilia ya Umbambamba ambayo pia Wasafi walitangaza kuichukua kuipeleka kwenye TV. Haikuchukua muda, ikawa pia imekatishwa. Watu wanaona labda kuna namna wewe na Wasafi kuna maelewano hayako sawa kwenye masuala ya mikataba ya hizo dili ambazo mmekuwa mkipeana. Ukweli upo vipi?
Ukweli mimi na Wasafi hakuna shida yoyote, mimi bado ni sehemu ya familia yao, na nikiwa na jambo lolote ambalo linahusu Wasafi au wana jambo lolote linanihusu mimi, tunashirikiana, isipokuwa tusikalili, kwa sababu mfano kama huo mkataba wa kwanza ulikuwa una time zake zilivyoisha tukawa tumemaliza. Baada ya hapo ikaja Umbambamba, ilikuwa ni kipindi ambacho kinatakiwa kiruke miezi mitatu kutokana na aina ya hadithi yetu, na kweli kikafanikiwa kuruka ndani ya miezi mitatu, kipindi kikaisha. Sasa wewe unataka tufanye sasa kama mchezo wa zamani ule wa Tausi, sasa hadi nizeeke niko hapo hapo Wasafi. Kwa hiyo kama ikiwa content
Wiki mbili tu wakati story inaendelea, nyie mlitoa tamthilia nyingine.
hapana, kutokana na mkataba ulikuwa unasema mimi naweza nikawa na kipindi kwenye TV lakini nikawa naendelea na content zangu za online. Mkataba wangu unaniruhusu Wasafi waonyeshe kipindi lakini na mimi niwe na content za online. Kwa hiyo ndio maana ukawa unaona kipindi kinaendelea nikawa nafanya vitu vingine.
Wanaosema kwamba ulikuwa kwenye trendi nzuri na ilikuwa ni moja kati ya njia za kuzima kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wako, ambapo ilikuwa ni vuta nikuvute baina yako wewe na mmoja kati ya wafanyakazi wako, pia ni mwigizaji ama comedian pia. Watu hao unawajibuje?
Sijawahi mimi kushindana na kijana wangu yoyote ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe mpaka watu wakamjua. Haitawahi kuja kutokea, kwa sababu mimi wao wakifanya vizuri pia bado nitatajwa, hata akinitaja katika mabaya lakini pia kanitaja. Kwa hiyo unaona wao pia wanazidi kufanya. Kwa nini mnajiuliza kwa nini kila siku Mkojani? Kwa sababu na wimbi la vijana wengi ambao nimewasaidia, kila siku nipo midomoni mwao, basi tunaendelea kupata riziki.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hapo kwa kukazia.
Yeah.
Nataka nikazie. Unajua kuna swala moja ambalo watu wengi bado hawajaliweka public. Mkojani, mimi na stick hapo hapo. Kwa nini unafikiri comedian wenzako wameshindwa kukupongeza? Na nikiangalia ile posti walio like wengi sio comedian, ni Ziki kukuintroduce. Kwa Tanzania ni first time, right? Mchekeshaji kuwa under distribute, lakini South Africa zimeendelea. Kuna chuki wakiwa na mtu amefanikiwa amepiga hatua mbele, kwa sababu pale kuna deal ambalo umelisign, distributor hawezi kukupa mkataba kama wewe unufaiki. Lazima ujifikirie mara mbili mara mbili. Unafikiri kwa nini hawaja kupongeza wa comedian wenzako?
Ni utaratibu tu, alafu mimi sifanyi kwa sababu wao wanipongeze, na ndio maana mimi vitu vyangu sitakagi kusema Ziki Media wamenipa bei gani au kampuni fulani imenipa bei gani. Mimi naachaga vitu viende. Tena wewe ndio unayasema hayo mambo kwamba mimi nimesainiwa Ziki. Ni kweli mimi ndo comedian wa kwanza Tanzania kupata mkataba wa distributor wa Ziki Company. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, vitu mnaona vinakwenda tu, ni jambo la kushukuru.
Unafikiri kwa nini sifa zako hazisemi ukiwa bado uko hai?
Hawatasema sasa ndio mfumo ulivyo mpaka ufe. Sasa watu watakusifia ukiwa hai, ndugu yangu. Wewe piga kazi. Wewe hata hapo sasa hivi hatuwezi kusema kitu chochote. Siku ukiondoka ndio utakuwa umeacha kitu cha watu kuweza kukuzungumzia.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa, swali la mwisho.
Nachoka.
Sawa.
Yeah, najua.
Distributors yao mfano kama Ziki na distributors wengine, wasanii wengi, kampuni nyingi zimekuwa zikiwaokopa. Tayari kuna mentality ya kwamba hawa watu wanachukua pesa nyingi sana kuliko mlengo mwenyewe. Wewe haikukukopesha Haukuwa na maswali mengi kwenye kusaini hilo deal?
Na cha kuongezea hapo ili ujibu yote ni kuna mabadiliko ya mapato yake ya mwanzoni na sasa hivi ilivyokuwa signed.
Sasa yeah, sure.
Makubwa, mabadiliko yako makubwa tu, na naendelea vizuri, na sidhani kama nitaiacha hiyo ziki leo wala kesho kwa utamu ninaopata kupitia hao jamaa. Lakini pia nikikujibu wewe, mfano leo nimesaini mkataba wa kuwa balozi wa Rapt Camera, sijui umeshanielewa. Kabla sijasaini, tunachoangalia mikataba ni wanasheria wangu iko sawa, inaniridhisha. Ndio maana kuna mtu alishangaa kuona na kipindi kwenye TV alafu na kipindi online. Si dhambi, kwa sababu mkataba unakuruhusu wewe kufanya hivyo vitu. Kwa kikubwa wasanii, tuache njaa katika mfuko mweupe. Unapoletewa mkataba tulia kwanza, soma, ridhika nao, hautakupa shida. Usiiangalie ile hela. Sisi wengi tunaenda kuangalia katika kipengele cha hela, hatusomi zile peji. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, mtu akisema sio kuhusu kampuni fulani fulani, mimi naona niko sawa nao, niko vizuri.
Sawa, basi pamoja.
Asante, asante sana.